Ni DANIZONE TV, karibu tena kwenye kona ya shabiki. Leo tunaye mmoja kati ya wachambuzi wakubwa sana wanaochipukia hapa nchini. Yeye anaitwa Faridi Garincha, atatuambia Yanga ameteleza kimataifa, nini akifanye ili awe na mwendelezo mzuri angalau kwenye michuano ya hapa Ligi Kuu Tanzania Bara, nikizungumzia ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na mashindano ya CRDB Confederation Cup. Naam, Faridi Garincha, Yanga ameteleza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, nini akifanya angalau uweze kutuonyesha ana kitu msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania Bara pamoja na CRDB Confederation Cup?
Ku maintain status anatakiwa ahakikishe anatetea ubingwa mataji ambayo aliyachukua last season, I mean Premier League pamoja na FA. Kwa hiyo jukumu kubwa ambalo wao wanalo nadhani ni kuchukua Premier League, kutetea pamoja na kuchukua FA. Hii kidogo itarejesha matumaini kwa wanachama na washabiki wa timu hiyo. Ukizingatia wakati ligi inaanza, klabu walishatangaza malengo yao makubwa matatu msimu huu. Kwanza ni kuhakikisha wanafika quarter final ya CAF Champions League. Pili ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu na tatu kuchukua ubingwa wa FA. Katika malengo yao matatu tayari lengo moja wameshashindwa kulifikia baada ya kuishia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki kwa wao ni kuhakikisha tu wanaenda kuchukua ubingwa wa Premier League pamoja na FA.
Wakiwa wana hayo unaona Simba pia iko vizuri na wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Unaona Yanga anaweza akazipiku mbio za Simba japo kwa alama moja ambayo inawatofautisha kwenye msimamo?
Yes, inawezekana. Inawezekana kwa maana advantage ambayo Dar es Salaam Young Africans anao ni ataanza raundi ya pili akiwa nyumbani. Wakati huo Simba ana michezo miwili ugenini, anaenda kucheza dhidi ya Tabora, moja ya timu ngumu, anacheza dhidi ya Fountain Gate.
Atakuwa ugenini.
Yes, na mechi zote mbili Simba anaenda kucheza ugenini. Amini Babati pamoja na kule Tabora. In case akapata hata sare, Dar es Salaam Young Africans akishinda tayari yeye anakuwa anarejea kileleni. Kwa hiyo anayo nafasi. Michezo 15 iliyobaki ni mingi sana. Michezo 15 raundi nzima ya ligi ni michezo mingi sana. Kwa hiyo nadhani bado kwenye nafasi ya title race hauwezi kumtoa Dar es Salaam Young Africans.
Naam, huyo ni Farid Garincha na ametuambia kwamba licha kwamba Simba anaongoza kwa alama moja, bado Young Africans ana uwezo na nafasi ya kushinda ligi kuu Tanzania Bara baada ya kuteleza kule kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sina la ziada, endelea kutazama DANIZONE TV na usisahau kusubscribe pamoja na kuacha maoni yako.